Kwa moja na kupeleka hadi Makueni. Kevin Silu yuko na wananchi lakini pia viongozi wa Makueni na anawahoji kuhusiana na siasa hizi za miungano namna gani. Kevin, uko na akina nani pale? Tupashe tu wanasemaje? Je, wanahisi kwamba muungano wa OKA Azimio utasambaratisha azma ya naibu rais kwenda Ikulu ama ni tisha toto tu hizi? Hao wako ngangari na wako wapi wana Makueni?
Naam, asante sana Lofty, kama vile umesema kwamba kwa sasa niko katika kaunti ya Makueni, hapa ni kwa Kathoka ATC ambapo wanasiasa kutoka mirengo tofauti wameweza kukongamana hapa ili wazungumzie public participation ama kujihusisha kwa mwananchi wa kawaida katika bajeti ya mwaka wa 2022 na 2023. Na hapa tunaye gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana ambaye atazungumzia kongamano hili, ni nini wanafanya hapa hii leo, na pia atatueleza katika mada yetu ya leo kama Azimio labda inaelekea au ina mwelekeo gani, ikiwa kwamba tumeona kwamba Azimio imeweza kuungana na OKA, pia iliweza kuungana na chama cha muungano ambapo kinara wake ni gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana. Moja kwa moja nimwalike gavana Profesa Kivutha Kibwana labda atueleze hali hii. Tumeona kwamba hapa kuna kongamano la wanasiasa kuzungumzia bajeti ya mwaka 2002 2022, labda una lipi ya kusema?
Na kushukuru sana. Sisi kama viongozi wa Makueni tuliona kwamba ni jambo bora tuje pamoja wakati budget inaendelea kutengenezwa, kwa sababu tulikuwa tumeanza na wananchi kutoka kijiji na tuna vijiji 3643, tukaenda vikundi vya vijiji vinaitwa cluster 377. After that tukaenda kwa sub ward 60, alafu ward tukamaliza. Na tena kuna special groups kama walemavu, vijana, kina mama, wale wanaishi na HIV AIDS na wengine pia na wao watueleze katika nini wanataka kuona katika bajeti. Kwa hivyo ndio sasa tumeona kwa sababu ni wakati wa mpito, governor na serikali sasa inaenda nyumbani, tukaona kwamba ni jambo bora sasa tukaita wale wote wanaitisha viti bila kujali mlengo, ndio na wao pia wakongomane, ndio sasa na wao waseme ni nini wanaona kinafaa katika bajeti, kwa sababu wengi wao wamekuwa wakienda kule kuna wananchi, na kwa hivyo katika kuomba kura kwao wanaelezwa shida ni nini. Ndio vile vile tusikie na wao wanasema ni nini kitafaa, kwa sababu ikiwa budget inatengenezwa bila wao kuwahusishwa, wale watachaguliwa wanaweza kuja wakasema kwamba hiyo budget haifai, na wakawa na zile zinaitwa supplementary ya budget kumaliza kuibadilisha kabisa. Na tumeona hiki kitu kikifanyika kama wale hawakushinda muhula wa kwanza katika counties, tuliona kwamba wale walishinda walikuja na wakabadilisha bajeti nyingi. Kwa hivyo sisi ndio kwa sababu tumesema kwamba sisi tunakuwa na public participation ya ukweli, na ndio hata wale wanaomba siasa, wale wanaomba kura na wale wako hapo wote wakae pamoja, ndio kwa kauli moja waseme ni nini wanafikiria wamesikia kwa wananchi na kinaweza kuwekwa katika bajeti, ndio ikawa ni bajeti ya consensus.
Naam, kuna hii swala la Azimio na OKA na pia chama chako cha Muungano, labda Azimio ina mwelekeo gani?
Kulingana na mimi, kwa sababu nilijiunga dhahiri na Azimio kama chama chetu cha Muungano, nilikuwa Wiper, na kwa sababu nilikuwa nimeulizwa na jamii tusaidie Raila Odinga mwaka wa 2017, na sasa tukatoka huko. Kwa hivyo tukarudi chama kile cha mwanzo kile nilishinda kura 2013 cha Muungano Party, na sasa hicho ndicho chama tunapigia debe. Ndio chama mimi ni kiongozi wacho, na tuko katika Azimio ndani tunamsupport Raila Odinga, na kumekuwa na mazungumzo kwamba naye OKA inataka kuingia katika Azimio, na kitu cha maana ni OKA kuja bila masharti mengi, kwa sababu tunajua kwamba Jirongo, tunajua kwamba Gideon hawana masharti mengi. Kwa hivyo tunauliza, kwa sababu muda unayoyoma, tunauliza waje bila masharti mengi, ikiwa ni kukomboa Kenya kimaendeleo, kuendeleza nchi yetu. Tujumuike pamoja bila kuangalia mambo ile ya kibinafsi, kama mtu atakuwa ni nini na kile kingine. Nafikiri hiyo ni kitu ya maana, na nimejua kwamba tumekuwa na mkutano Nairobi kwa sababu kuna vyama vingine vile viko katika Azimio, nafikiri kama 9, na hivyo vyama pia leo zimezungumzia jinsi ya kuwa na coalition pia yao, iwe sio ODM, Jubilee na OKA, vile vile vyama hivyo vingine kama 9 navyo vina coalition yao, kuna mwelekeo yao, ndio badala ya ile stool inaitishwa iwe sasa ni meza ya miguu minne, na wengine wakija Azimio haiwezi kufungia mtu mlango. Tunataka wengi waje, tunataka tuwe na movement ile itaweza kuleta mabadiliko Kenya. Lakini najua sasa vyama kama 9 leo asubuhi zilikaa zinatengeneza coalition, ndio iwe ni meza, sio stool, kwa sababu stool ya kingpins sasa ni kama imepitwa na wakati. Tunataka meza, watu wakae katika meza wakiwa ni wengi, ndio tupate mabadiliko.
Naam, asante sana. Huyo alikuwa Lofty ni gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana akitupa mwelekeo, mwongozo wake yeye kama kinara wa chama cha Muungano Party, na pia amezungumza maoni yake kuhusu mwelekeo wa Azimio kwa sasa. Kwa sasa sina la ziada Lofty, ila kurudisha usukani kwako studio.